TANESCO ye. TANESCO iko wapi? Maelezo ya mbunge. Maelezo ya mbunge. Anasema wanawakatia wananchi, wakati mwingine wao hawakati. Tunaomba majibu.
Asante Mheshimiwa.
Tuendelee mzee.
Mheshimiwa, ni kweli kuna changamoto kubwa sasa hivi ya upungufu wa umeme kwa nchi nzima, lakini kwa Arusha tuna jumla ya megawati 85. Kwa siku tunatoa jumla megawati mpaka 34 mpaka 40. Na tunachofanya, tunafanya mgao kwa maana ya kuzima asubuhi upande huu, jioni upande wa pili. Kwa hiyo changamoto ipo, lakini tuna maelekezo na Mheshimiwa Rais. Tumepewa miezi mitatu
Upande mnaozima, maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni yako, ni ya wizara?
ya wizara.
Wewe ya kwako ni yapi?
Tunapokea yote, yani kwa maelekezo shirikisha kutekeleza yale.
Sasa usijichanganye. Haya, mnapokata umeme asubuhi mnakata kwa watu gani? Na mnaporudisha usiku mnarudisha kwa watu gani? Mnatumia vigezo gani kukata usiku na kurudisha na kuwakatia wengine asubuhi na kuwarudishia? Umesema unazima asubuhi, kuna upande mnawapa umeme, si ndio?
Ndio.
Nataka kujua sasa kwa wapi una, yani inatokeaje mimi unizimie, yani kinachopelekea useme kwamba megawatts zile zile mlizo nazo.
Sawa.
Kwa nini sasa nataka kujua unatumia kigezo gani kuzima upande mmoja alafu unawapa wale wa upande mwingine?
Na
Yaani kwa mfano, kwa nini mimi niwe zamu ya usiku tu sina umeme?
sio kila siku usiku Mheshimiwa. Tukizima mtu mmoja asubuhi leo, kesho anabadilika anakuwa asubuhi. Hiyo ndio ratiba tunayotumia na tunashare kwa viongozi wote wanayo. Hakuna mtu ambaye hakosi umeme.
Aya, wewe una cheo gani kwenye umeme?
Ni meneja wa mkoa.
Meneja wa mkoa.
Ndio.
Nisaidieni kunishibishia microphone. Naomba mnisaidie kunijazia microphone. Naomba nisaidieni kitu kimoja. Mimi nitawasaidia tukuuliza maswali. Huyu ndio bosi wetu wa umeme wa mkoa. Mimi nilichokuwa nakitamani kutoka kwake, anipe factor za kuwasha umeme upande mmoja asubuhi alafu mwingine akaupa jioni. Wewe kama meneja unajua umeme ni uchumi.
Sawa mwenyekiti.
Nitegemea hapo niambie wale tunaowapa muda fulani ni kwa sababu vigezo vyetu ni 1, 2, 3, na kwa shughuli wanazozifanya wanahitaji umeme wa kutosha. Manake saluni hakuna mtu anaenda kunyoa usiku. Mtu anayeosha magari hakuna mtu anaenda kuosha magari usiku. Mtu anayeenda kuchomelea haendi. Hata ndugu zangu wanaofyatua matofali hawafanyi. Niambie fakta zipi unatumia kugawana hiki kidogo tulicho nacho? Hatujakataa tunacho kidogo, lakini kwa nini mimi nikose umeme nazalisha alafu unipe usiku wakati naenda kulala?
Nashukuru Mheshimiwa. Sisi fakta kubwa tunayotumia, tunajua line zetu zimesambaa mkoa mzima. Na tuseme tunazima upande mmoja, hapana. Kwa siku tupia mega 30. Tuna asubuhi 30, mchana usiku 30. Kwa hiyo tunaangalia sasa sisi tukipata upande wa pili, jioni tunazima upande wa watu, angalie kila mtu biashara kila sehemu ipo. Kwa hiyo sisi tunachoomba rai kwa wananchi ni kwamba huo mgao hauonei mtu yeyote, hamna ambaye anakosa ration yake. Kwa hiyo sababu kubwa Mheshimiwa, biashara zipo kila sehemu.
Arusha oye! Tuendelee naye au tumtoe? Sina maana hiyo, na maana hapa alipo. Tuendelee naye au tumtoe? Hapa au mna maana kumtoa wapi? Arusha oye! Ni hivi, fanya hivi. Kila mtu kwenye nchi yetu, kila mtu kwenye nchi yetu anayefanya kazi anapaswa kujua tu ziko shughuli za kiuchumi ambazo umeme hata ukipungua kiasi gani tunahakikisha upo. Kwa mfano, hospitali yetu hapa ya mkoa ambayo ina chumba cha kufanyia upasuaji, ukinyima umeme na akakuta wana shida ya jenereta, maanake umepoteza maisha ya mtu. Kwa hiyo mimi ninachokuomba wewe, pamoja na kwamba kila sehemu kuna shughuli za kiuchumi, lakini mnajua kupitia TRA wapi mnakusanya kodi nyingi. Yaani hapa kuna viwanda vikikatiwa umeme vinalazimika kutumia jenereta. Vikitumia jenereta vinaongeza gharama ya uzalishaji. Vikiongeza gharama ya uzalishaji vinapandisha bei ya bidhaa. Vikipandisha bei ya bidhaa, mwananchi wa kawaida anashindwa kununua. Kuwa na tatizo la kitaifa ni jambo moja, lakini kukitumia vizuri kile kidogo ulichonacho ni jambo jingine. Yaani tusijifiche kwenye mgongo wa upungufu wa umeme wa kitaifa tukashindwa kufanya majukumu yetu yanayoweza kuchochea uchumi wa mazingira yetu. Mzee kakae, tukiendelea naye hapa tutatesana tu, si ndio? Lakini niwape taarifa fupi tu, nimeisema na vyema nikaisema tena. Chama kiliamua kumuita waziri wa nishati na waziri na naibu waziri mkuu. Kwenye kikao chetu kile tulikuwa wakali kweli kweli, na ndio kikao cha kwanza cha Mzee Sabaya, mwenyekiti wa mkoa wa Arusha, kuhudhuria. Nadhani alijionea mambo mapya. Chama hiki chini ya mwenyekiti wetu Dr. Samia, tunapokuwa kwenye vikao vya kujadili maslahi ya wananchi hakuna masiala. Mtakumbuka niliulizwa swali nikasema hata sisi CCM hatufurahii kukatika katika kwa umeme, kwa sababu umeme ukikatika haukatiki kwa chama, unakatika kwa wananchi wote. Tumemhoji yeye, tukahoji katibu mkuu wake alikuwepo, tukawaita na watu wa TANESCO. Katika mahojiano yetu tulifika mpaka mahala pa kuwauliza kwa nini kipindi cha Dr. John Joseph Pombe Magufuli umeme ulikuwa katiki? Alitumia mbinu gani ambazo nyinyi mmeshindwa kuzitumia? Ona mnavyonikololea macho, huyu mwanaume kweli eh? Maswali hayo tuliwahoji. Ndio nataka niwaonyeshe jinsi gani halmashauri kuu ya CCM taifa ilivyokuwa na hasira juu la umeme. Mahojiano hayo yakatulazimisha kutuchukua kwenye historia ya umeme katika nchi yetu. Tulienda kwa nyakati zote, tulirudi tangu kipindi cha Mwalimu, tukaangalia uzalishaji, tukaja kipindi cha Mwinyi, kipindi cha Mkapa, kipindi cha Dr. Jakaya, kipindi cha Magufuli na sasa. Kumbe Asiyejua alikotoka ni rahisi sana kupotea. Kumbe sisi tulikuwa na wataalamu, kazi yao ni kutafuta majibu ya muda mfupi kwa kipindi chote. Tulikuwa hatuna brain wenye critical thinker ya kufikiri future yetu in 50, 100 years to come. Wao tuna upungufu wa megawati 50, wanatafuta mradi wa megawati 55. Zikitimia 55 tunapiga makofi. Tunakula ka holiday ka wiki mbili, wiki tatu, ka mwaka, miaka miwili. Baadaye kwa sababu ya mahitaji yanaongezeka, tunaingia tena kwenye upungufu wa umeme. Na ndio maana wazee wangu watakumbuka mikataba mingi iliyoingiwa katika taifa hili mibovu na ya hovyo, ulikuwa ni mkakati unaotokana na watendaji wasiokuwa waaminifu wa kutengeneza mpango kazi wa umeme wa muda mfupi ili waje wapige kwa miradi mibovu. Nyote mnajua Simbioni, mote mnajua yote yale, yote yote yote. Awamu ya Dr. Magufuli ndio awamu ya Dr. Samia. Huwezi kumsifia Magufuli kwenye ubora wa umeme ukamwacha Samia msaidizi wake mkuu, utakuwa mnafiki. Na ndio maana wao mtu na kaka yake wakakubaliana kuja na mradi wenye uwezo wa kuzalisha megawatts 2115. Na mradi huo una thamani ya trilioni 6. Yalikuwa sio maamuzi marahisi. Na Dr. Samia amekuta mradi uko asilimia 30 kama sijasahau, na pesa zake zote Dr. Samia mwenyekiti wa CCM kazilipa. Kwa ndugu zanguni wana Arusha na Watanzania mnaotufuatilia, juzi waziri wa nishati na naibu waziri mkuu kanitumia taarifa mimi mwenezi wa chama, kinu cha kwanza kimeshafungwa na kimejaribiwa mbele ya waziri wa nishati wa Misri aliyetumwa na rais wa Misri kuja kukagua, kwa sababu mradi ule kampuni inayojenga ni ya Misri, na mashine ile au kinu kile kimefanikiwa au tumefanikiwa, hakuna tatizo, kimekaa vizuri na sasa kimeanza majaribio ya kuzalisha umeme. Kwa changamoto yetu ilikuwa tu ni maono ya muda mrefu. Na ndio maana ukisoma kwenye historia utaona hata wakati anaingia Dr. Magufuli 2015 pale mwanzoni kuja 2016 umeme ulikuwa katika, kwa sababu kulikuwa na miradi ilikuwa bado haijakamilika. Baada ya kukamilika tukakaa kwenye neema, kwa sababu ilikuwa ni mipango ya muda mfupi. Tumeongeza mahitaji, tumeingia kwenye shortage. Lakini niwahakikishie wana Arusha na Watanzania, chama chenu kwenye jambo hili kiko makini chini ya Dr. Samia, na ndio maana amehakikisha amelipa. Na kuanzia mwezi ujao mimi na uhakika, ndio maana rais alitoa muda wa miezi 6, kuanzia mwezi wa 3, wa 4, wa 5 tuna matumaini makubwa ya kuondoka kwenye adha. Na inawezekana kwa huruma zake mwenyekiti wetu wa chama tukamuomba, kama mradi umefanikiwa sasa tuna umeme wa kutosha, kabla hamjaupeleka huko duniani kwenye hizo nchi ambazo nao hawana umeme nataka kuwauzia, tupunguzieni basi ka bei ka unity, angalau na sisi tufidie yale machungu machungu yetu tulikuwa tunateseka kipindi kile, si ndio? Ukiwa unajenga unaambia wanao tufunge mkanda, tuko kwenye ujenzi. Basi tukishamaliza ujenzi tukihamia kwenye nyumba, basi tula angalau kakuku. CCM oye! Haya, bajaji Haziruhusiwi na zinakataliwa. Mtu anayehusika ni nani? Njoo tupe majibu.
Arusha oye!
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.